Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina mimi naitwa James Mbowe. Kama ambavyo ndugu zangu wa Tanzania mmemsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alfajiri ya leo aliamkia kwenye kituo cha mabasi cha Ubungo na akawa anazungumza na abiria ambao walikuwa wanaenda mikoani. Katika hali ya kushangaza ambayo haikutarajiwa na sisi upande wa familia, lakini pia hata ninyi wa Tanzania nina imani kwamba jambo hili limewashangaza, ni la Bwana Makonda kujivika usemaji wa familia ya Mbowe kwenda kuzungumza habari ya ugonjwa wa korona, kwamba anamshukuru Mungu ugonjwa huu umepiga hodi kwenye familia ya Mbowe. Ndugu zangu wa Tanzania, ugonjwa wa korona ni janga la kitaifa, halitakiwi kuchukuliwa mzaa. Hakuna upinzani wala mtu wa CCM atakayebaki salama kwenye ugonjwa huu. Ni lazima tuunganishe nguvu ya pamoja ili tuweze kudhibiti, kukabiliana na maradhi haya. Tumeona South Africa, Rais Ramaphosa pamoja na Julius Malema, kiongozi wa chama cha EFF cha upinzani nchini South Africa, wamekutana kwa pamoja, wakaweka tofauti zao za vyama kwa pamoja, wakaadresi taifa kwa habari ya juu ya ugonjwa wa korona. Itafahamika kwamba hata hapa Tanzania Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hiki ni chama kikubwa cha upinzani, na serikali iliyoko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye vita ya kupambana na ugonjwa huu wa korona, janga ile ambalo limelikumba taifa, hatutakiwi tuweke habari za uchama, hatutakiwi tuweke habari za itikadi zetu, tunatakiwa tulitangulize taifa mbele. Kwenye vita ya kupambana na ugonjwa huu wa korona, janga ile ambalo limelikumba taifa, hatutakiwi tuweke habari za uchama, hatutakiwi tuweke habari za itikadi zetu, tunatakiwa tulitangulize taifa mbele. Nimesikitishwa na kauli za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu kwanza yeye sio msemaji wa familia Mbowe, kama vile vile ambavyo ndugu Humphrey Polepole alijivika usemaji wa familia ya Msigwa. Sasa kumekuwa na wimbi la hao watu kupenda sana kusemea familia ambazo haziwahusu. Tunafahamu ugonjwa ni siri kati ya daktari anayemhudumia mgonjwa na mgonjwa anayehudumiwa. Hakuna taarifa ya mgonjwa ambao hupashwa kwenda kwenye jamii au kwenda kwa ndugu pengine bila idhini ama ridhaa ya mgonjwa mwenyewe. Sasa wakati mwingine sisi wa familia tumejiuliza, Makonda ametoa wapi hizi taarifa? Ametoa wapi haya mamlaka ya kwenda kukusanya watu ambao tunaambiwa mikusanyiko isifanyike, lakini amekusanya watu Ubungo, yeye mwenyewe akiwa hajachukua hata tahadhari za ugonjwa huu na wanaomsikiliza vile vile. Tunajiuliza tunalipeleka wapi taifa? Na tukimzungumzia huyu ambaye amemzungumzia Mwana FA kwa mfano, na ambaye tunamwombea na sisi Watanzania wengine tunamwombea apone. Tunafahamu vile vile kwamba Mwana FA alienda kwenye tamasha la mwimbaji wa music ya kizazi kipya ndugu yetu Harmonize. Mike aliyotumia Mwana FA walitumia watu wengi, walitumia viongozi waandamizi. Sasa je, imekwisha kuthibitika kwamba wale wote walioshika ile maiki wana hivi virusi vya korona? Wakati mwingine viongozi lazima tuwe na hekima ya kudili na mambo, kudili na issues, tuache kiki za kisiasa.
Angu Mbowe siku tatu nne zilizopita alitangaza kufanya mikutano, na tangazo hilo amelitangaza huku akijua dunia yote inalia na tatizo la korona. Hakuishia hapo, chama chake akasema wanajiandaa kufanya mikutano, hawazuiliki. Wakati serikali inatoa tahadhari ya mikusanyiko na kuwasihi watu wahakikishe wanatoka kwenye mikusanyiko kwa sababu ugonjwa huu ni hatari. Hivi unajua kwa nini jana akatangaza ya kwamba ugonjwa wa korona ni hatari? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mwanaye kaugua korona. Miongoni mwa wagonjwa tulionao wa korona, katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya, Mmojawapo ni mtoto wa Mbowe. Manake Mbowe mtoto wake asingeugua, angewachukua Watanzania kuwaingiza mtaani. Tunao viongozi wanasiasa wanafiki wanaopenda kutumia mazingira kwa manufaa yao. Kwa sababu hajaathirika mtoto wake wala familia yake, alikuwa anasema hakuna cha korona, tunaingia mtaani. Mwanaye ameugua, sasa hivi korona imeshaingia nchini, tuwe makini, tufunge mipaka, kwa sababu ameugua mtoto wako. Kabadilika kutoka kwenye kufanya mikutano ya hadhara, eti chama changu tunasitisha. Ni unafiki mkubwa. Hawa ndio mahypocrite, hawa ndio wanafiki ambao uwe mnapata nafasi ya kuwafahamu. Likitokea jambo anabadilika, likitokea jambo jingine anabadilika. Ndio maana hata katika maandamano serikali inasema jamani, msiandamane. Wao lazima tuandamane, tudai haki. Hawamchukui mke wake, hachukui watoto wake kuwaingiza kwenye maandamano. Wanaopigwa virungu ni nyinyi. Umeingia ugonjwa wa korona, jamani, kuna ugonjwa wa Tanzania, msifanye mikutano, msikutane. Serikali imekanseli semina, ikafuta mikutano mikubwa, ikazuia mikusanyiko, ikafuta mpaka mpira ligi kuu, ili Watanzania tubaki tuwe salama. Yeye anatoka, lazima tufanye mikutano, tunajiandaa, tutafanya mikutano nchi nzima. Kaugua mwanae, mikutano tumeahirisha kwa sababu Sasa niwaombe, akili wapi? Kichwani. Tusikubali kupokea ushauri na ushawishi wa wanasiasa uchwala kama wakina Mbowe waliofilisika.
Tokea kwa familia ya Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa. Zaidi ni kuhusiana na mtoto wake kupatwa ugonjwa wa korona. Taarifa hiyo inasomeka hivi: Taarifa ya familia ya Freeman Aikaeli Mbowe kwa umma wa Watanzania na dunia. Korona ni janga kubwa kuliko viongozi na Watanzania wengi tunavyodhani. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda leo asubuhi ametangazia dunia kuwa mmoja wa wanafamilia wangu mtoto amebainika kuwa na virusi vya korona, na pamoja na mambo mengine anamshukuru Mungu kwa janga hili kutokea kwa familia yangu. Bila kujali maadili na upotoshaji ulioambatana na taarifa hizi, ni kweli mwanangu anaitwa Dudley amethibitika kupatikana na virusi vya korona baada ya kupata homa za vipindi, kuumwa kichwa mfululizo na kukohoa kwa siku 5. Mama yake ambaye ni daktari alipobaini hali hiyo alizitaarifu mamlaka za serikali zinazoshughulikia janga hili, nazo zilimtaka kijana apelekwe hospitali ya Mwananyamala Dar es Salaam kwenye vipimo zaidi, ambapo ilithibitika rasmi kuwa ana virusi vya korona. Aidha, timu ya serikali imeendelea kutoa ushirikiano na ufuatiliaji wa karibu kwa familia yote, ikiwamo ushauri na saha kwa wanafamilia na marafiki wengine waliokutana na Dudley katika mikusanyiko mbalimbali, ikiwemo kuweka wengine isolation au karantini. Familia yangu inakiri kupokea ushirikiano wa kiwango kilichowezekana kutoka kwa mamlaka husika za serikali wakiongozwa na Waziri Ummy Mwalimu, katibu mkuu wake, mganga mkuu wa serikali na wataalamu wao wote, nikimaanisha madaktari, wauguzi na kadhalika. Hali ya Dudley sasa imeimarika, homa zimekwisha, kichwa kimepona, bado anakohoa kiasi na yuko chini ya uangalizi maalum kwenye isolation. Dudley hajasafiri nje ya nchi mwaka huu. Maambukizi haya kayapata ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ugonjwa huu haupaswi kuwa siri, japo kuna miiko inayoongoza utaji wa taarifa za wagonjwa. Tatizo ni kubwa kuliko tulivyojiandaa na tunavyojiandaa. Wengi wameitafuta familia kutaka kujua ukweli na undani wa jambo hili. Pengine kupitia ushuhuda wangu tutaweza kuokoa wengi katika nchi yetu. Hakika leo kila mmoja anastahili kujua janga hili liko mlangoni kwake. Nimekiri kupata ushirikiano kwa kiwango kilichowezekana. Sina uhakika ni wangapi watapata bahati hiyo. Nimejifunza mengi. Nazungumza kwa mamlaka ya kuwa mhanga na shuhuda wa hali halisi tulionayo. Tuna mlima mrefu wa kupanda. Hakika serikali inahitaji msaada. Mlipuko hauko mbali. Tuelezane ukweli, tusicheleweshe. Njia mojawapo muhimu ya kulishinda tatizo ni kulikubali na kulikabili kwa nguvu zote na kwa umoja wetu. Hatustahili kuchefuliwa na kejeli za Paul Makonda kipindi hiki.
Tusiiachie serikali pekee, tutajuta. Tusilaumu tu, tuishauri nayo iwe tayari kupokea ushauri na ishirikishe. Ni janga la dunia na hakika tunaumizwa kuliko tunavyowaza. Rai kwa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, unda timu ya kukusaidia na ushirikishe wadau wengine nje ya serikali yako. Yako mengi ya kufanya nje ya mikakati ya kitabibu inayosimamiwa na Waziri Mkuu na Waziri Ummy Mwalimu. Katika maisha, maandalizi hayajawahi kuwa hasara, bali hasara iliyo majuto ni kutokujiandaa na kupuuza yanayofanywa na wanayopitia, kama ilivyo nchi za wenzetu zinazoendelea na hata na hitaji zetu. Wengi wako tayari kukusaidia. Chadema tuko tayari kukusaidia na kulisaidia taifa, sio wakati wa kulumbana huu. Freeman Aikaeli Mbowe, mkuu wa familia na shuhuda wa janga.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.